Eh?
Tofauti na mwanzo, biashara ilikuwa haina nuru kabisa, yaani haina nuru kabisa, yaani ilikuwa bado chini, yaani bado chini, yaani ilikuwa ngumu mpaka kiasi cha kwamba yaani unakata tamaa, na vishawishi vilikuwa vingi sana, yaani watu wanakukatisha tamaa tu, oh, acha haiwezi ikafanikiwa.
Kweli.
Yaani vishawishi vilikuwa vingi, lakini baada ya kutumia Habib Nuru, jamani jamani, sasa hivi yani nafanya biashara yangu vizuri sana, yaani nimekuwa na platform nzuri, yaani bila nisemeje shehe, yaani nakushukuru sana.
Mm. Kabisa.
Nilikuwa niko busy sana, nimeshindwa hata kutoa mrejesho, lakini da, mi nashukuru sana.
Sawa. Shuhuda. Na mimi nashukuru kwa sababu watu wengi sana tunakuwa unaposhukuru Mungu anakuzidishia. Si unajua
Ndio,
eh? Sasa yani watu wanakosea kwa sababu Mungu ndo anasema hivyo, unaposhukuru Mungu anakuzidishia. Kwa hiyo wewe tegemea zaidi hiki kitu nani kaka yangu, hiki ni kitu kikubwa sana.
ndio,
Sisi sio wenda wazimu, sisi ni watu ambao tumesoma vitabu vya Mungu, tunajua, tumefanya research.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tegemeeni tu makubwa zaidi.
ndio,
Sasa hivi vitu vidogo umeona kwenye COVID, umeona na bado kuna vitu vingine vikubwa ambavyo pia vinakuja. Kwa hiyo ni kuzidi kumshukuru Mungu, na mimi nimefurahi pia kwa sababu tunapokuhudumia na wewe ukapata kile ambacho unachokihitaji na kuwa ni jambo zuri sana.
ndio, ndio. Yaani nashukuru sana jamani, yaani nashukuru sipendi, yaani sitaki niwe mnafiki, lakini nashukuru sana, yaani nashukuru biashara, yaani sasa hivi siku haiwezi ikaisha bila hata kuingiza kiasi cha biashara yangu.
Eh,
Sitaki kutaja mtaji wake, lakini mtaji wake ni mdogo sana, yaani ni mdogo sana, lakini naingiza hela nyingi sana kupitia ni biashara.
sawa sawa, safi kabisa, sawa sawa,
Umeona, biashara ndogo zaidi, lakini mtaji naingiza hela nyingi sana. Nashukuru sana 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 sana.
hamna neno kaka, na mimi nafurahi sana
Asante sana
tukipata shuhuda kama hizi zinakuwa zinasaidia sana.
na nikitaka mfano kama nikitaka kuchukua nyingine naweza nikaruhusiwa tu kuchukua?
Hamna shida,
Unachukua tu unatumia kama kawaida.
hamna shida, sisi ipo kwa ajili ya watu.
Yaani kuna rafiki yangu pia anafanya biashara zake hivyo hivyo online, ananipigia simu analalamikia, ananiambia biashara ngumu sasa hivi, mambo magumu.
Ehe,
Nikamhadisia, nikamwambia mwenzako, mimi nimeenda kwa Maajabu 18 kuchukua dua, mambo ndo maana sasa hivi anaenda vizuri.
ehe. Ah,
Ameniambia yaani naenda kukopa vikoba nije tu nipeleke nije nikachukue dua. Nikamwambia wewe tu, yaani ukipata muda ukishachukua hiyo hela tuende ukachukue, alafu utakuja utaniambia.
sawa sawa.
Ananiambia kweli, nikamwambia yani kweli kabisa. Akati mimi na yeye ndo kwenye soko yuko vizuri, alikuwa yuko vizuri, lakini sasa hivi ameshuka kupita maelezo.
Mm,
Lakini sasa hivi ameshuka. Lakini mimi sasa hivi ambao kwenye soko nilikuwa niko vibaya ndo naanza niko vizuri, yeye kashuka.
ndo hivyo mambo ya biashara.
Kwa hiyo.